Mkuu wa wilaya Longido ndugu Salum Kali ameshiriki katika uundwaji wa baraza la wazee katika wilaya hiyo, ambapo amesisitiza ushirikiano wa hali ya juu ili kuleta maendeleo, na amewaomba baraza hilo kuwa mstari wa mbele kushauri na kuhimiza wananchi kushiriki katika kazi za kijamii ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa hiyo kazi ya wazee tukipitia kwa mwenyekiti wa baraza la wazee na wajumbe wake ni pale ambapo mnakaa pamoja. Ziko tabia za watu wenye nia ovu kwenye jamii, tabia ambazo watu hawaendi na maadili. Kama ambavyo mnafahamu, sisi kwenye jamii hii ya Longido tuna utamaduni wetu, tunakuwa na mambo yetu mazuri. Hata kama tunajenga kwenye halmashauri yetu vizuri, baraza la wazee sasa kupitia mwenyekiti ndio pale mnaposema hapa hapana, ushauri wetu ni huu, hapa tunakwenda hivi, mnatuongoza, mnatuasa, mnatuelimisha, mnatushauri, tunakuwa pamoja katika mstari mmoja, na hakika hata Mwenyezi Mungu huwa anatusimamia pale watu wanapokaa pamoja na wakashauriana kwa pamoja, na hapo ndo wilaya itatembea vizuri sana. Yako mambo kama ambavyo mwenyekiti umesema, tunakwenda kwenye uchaguzi, nyinyi ni mashahidi, mnafika mahali mnawaambia watu jitokezeni ndugu zangu mkajiandikishe, zoezi tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10. Lakini bado mna uwezo wa kusema pia tunakwenda kwenye uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11, wananchi muende mkajitokeze, mchague viongozi wanaofanana.
Japokuwa mnasema hakuna sheria, lakini mwongozo huu ni mali ya serikali. Sawa? Imetuagiza wazee wawili waingie wapi? Kwenye baraza la nini? La madiwani. Huu mwongozo nimempa mheshimiwa huyu. Na mimi kwa bahati mbaya, pamoja na wenyekiti wa mkoa huu, mimi ni mjumbe wa baraza la taifa. Tuko 31, ninawakilisha mkoa wa Arusha. Ni miongoni mwa wajumbe ambao tumepitisha hii. Na imetoka mwaka jana huu mwongozo mwezi wa 10 kama leo. Kwa hiyo huu ni mwongozo halali na tumekubaliana wote nchi nzima utekelezwe. Hawa ni wajumbe, kuna wajumbe wale wawili wale, Mzee Emmanuel na huyu mama. Hawa wanaingia wanawakilisha baraza la wazee. Mwenyekiti huyu kwa kofia yake mnaweza mkamtengea akakaa tu pale akasikiliza. Lakini wakilishi ni nani? Wale pale. Mikoa mingine au halmashauri nyingine hawa tu kwa heshima si viongozi. Lakini wasemaji wakubwa ni nani? Hao ndio watatuletea masuala ya Longido. Naomba ushirikiano wako. Naomba ushirikiano na baraza hili. Nitaondoka, lakini natarajia kwamba nitapata taarifa kila baada ya miezi mitatu. Wanatakiwa kuwa wanakutana hao.
Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza kwa kufikia hatua hii ya kuweza kuunda baraza hili. Ili baraza ni muhimu sana kwa ushauri katika jamii yetu, lakini ni kiungo kikubwa kati ya wazee na serikali. Ni mahali ambapo tunaweza tukapokea, tukajua na tukagundua changamoto ambazo wazee wanazipitia ili kama serikali iweze kuzifanyia kazi. Na kwa jamii yetu ya Kimasai tuna vijana, na sasa hivi vijana wanapitia changamoto nyingi sana, lakini ninafikiri ni kwa sababu labda tumekosa zile vikao muhimu vya kusema na vijana. Sasa mimi ninatamani kwa kipindi hiki tuweze kutumia baraza hili kuweza kuwa na nyakati tofauti tofauti za kuzungumza na kusema na vijana ili tuweze kuwakabidhi au tuweze kulea rika ambalo litakuwa bora.
Naitwa Abdalla Nyange, ni afisa ustawi wa jamii kiongozi katika wilaya ya Longido. Leo tumekuwa na siku kubwa, tumekuja tumekutana pamoja kwa ajili ya kuunda baraza la wazee la wilaya. Kwa kipindi kirefu tumeishi bila kuwa na baraza, lakini leo tumeweza kufanikisha swala hilo. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, viongozi wa mkoa pamoja Na rais wetu kwa kuweza kufanikisha siku ya leo wilaya ya Longido kuwa na baraza la wazee kwa mara ya kwanza toka kuumbwa kwa wilaya hii.
Naitwa Joseph Salira, nimetokea kata ya Ketumbeine. Nimekuja kwa nafasi ya mjumbe kutoka kwenye ile kata ya baraza la wazee. Nikaja nikashiriki kwenye kikao cha leo, wenzangu wakanipendekeza kwamba nigombea nafasi ya mwenyekiti, na kwa kweli nawashukuru sana wale wazee wote walioshiriki kwenye uchaguzi wa leo, kwa sababu amenipa kura nyingi sana. Kura 29 zimepigwa, mimi nimepata kura 22. Kwa hiyo nimekosa kura 7 tu. Ni imani kubwa, na mimi naahidi kwamba nitawasaidia, nitakuwa mshauri mzuri sana kwa wazee, nitakuwa chanzo cha umoja, ushirikiano kati ya serikali na wazee, nitakuwa msuluhishi katika maeneo yote ya wilaya hii, kwa maana vijiji na kata, kwa kusaidiana na viongozi wenzangu wa serikali, wa kisiasa na viongozi wa baraza la wazee la ngazi zote. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nina uzoefu wa uongozi na ninaamini kwamba tutakaposaidiana katika kazi ya kijiji, kata na wilaya, wilaya yetu lazima itulie. Lengo langu ni kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kila siku anatuhimiza Watanzania tuijenge nchi yetu, na mimi naahidi kwamba nchi yetu tutajenga kwa kumsaidia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu.
Siku ya leo ni furaha kwangu katika uongozi wa baraza la Longido nimemaliza. Katika baraza ya mabaraza ya halmashauri saba, la saba ni hili, kwa hakuna uongozi, lakini leo baraza limepatikana, uongozi umepatikana. Kwangu ni furaha na nimekamilisha masuala yote. Nina imani uongozi wa baraza huu utafanya kazi vizuri kwa kushirikiana nao, nami nawaahidi watu wa Longido kwamba tutakuwa pamoja, na nifurahi kwamba uongozi leo mkuu wa wilaya yupo, mbunge yupo, ili baraza limekamilika. Sina tatizo na baraza wazee. Nalo waombea tu viongozi hawa wawe wavumilivu kazini ya kujitolea, kuna malipo, ila Mwenyezi Mungu atawapa liko wao.
Pia alipata wasaa kutembelea mradi wa maji unaosambaza maji kutoka mto Simba kwenda wilaya ya Longido, ambapo amekutana na uharibifu wa bomba kuu la maji, hivyo ametoa rai kwa wananchi kuwa walinzi wa miundombinu. Hii ni News Update Media.
Hili ni bomba la maji linaotoa maji mto Simba. Mto Simba ni mto ambao uko kwenye wilaya ya Siha. Bahati nzuri mto ule haukaushi maji, na sisi wilaya Longido tumepata fursa ya kuchukua maji mto Simba karibu takribani kilomita 65 kutoka mto Simba mpaka Longido. Mradi huu ulianza kutengenezwa tangu mwaka 2017 na fedha zililetwa hapa karibu bilioni 15 kuja kuwanusuru wananchi wa wilaya Longido. Fikiria kutoa maji kutoka mto Simba kilomita 65 mpaka Longido. Leo mradi huu umekamilika, unatoa maji, na haya maji mnavyoona ni mterereko kutoka kule mto Simba mpaka kwenda Longido. Fedha ya serikali, Mheshimiwa Rais ametafuta fedha, ikaja ikaongezwa tena fezi ya pili kupeleka maji Namanga kutoka Longido mjini karibu bilioni 6. Leo hii kwenye hii kata hapa tulipo, kata ya Tingatinga, wako wananchi wenye nia ovu wamekuja kutoboa. Hili ni bomba la chuma, wamekuja kulitoboa hili bomba ili wao wachote maji, lakini bado wanataka wanyweshe maji hapa, wakati hii kata hapa kijijini kuna mradi wa maji tumepeleka, maji yanapatikana, yamesogezwa kwa wananchi, lakini huu ni uharibifu, baadhi ya wananchi wasio wema kuja kupelekea wananchi zaidi ya 100,000 kukosa maji kutoka mto Simba, na anakuja hapo mtu anakuja kutoboa, alafu baadaye wanakuja kulalamika na kusema tembo amekuja kuharibu miundombinu ya maji. Kama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kuhudumia mradi huu wa maji kutoka mto Simba mpaka Longido. Wananchi wanategemea maji, wafanyabiashara wanategemea maji, mifugo huko huko Longido tumeweka marambo inategemea maji, lakini bado pia wanafunzi wetu kwenye mashule wanategemea haya maji, lakini mtu mmoja anakuja kupelekea kuhakikisha kwamba anaharibu miundombinu hii ili watu wakose maji kwenye hilo eneo. Sasa naelekeza leo, tuko hapa kwenye chanzo, yule aliyekuja kutoboa maji hapa ajitokeze kokote aliko, na nitamtafuta tu, nitampata.
Atawajibika namna ambavyo anaendelea kusumbua watu. Hizi ni fedha, serikali inatafuta fedha. Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali yake yote wanatafuta fedha kwa ajili ya kuwahudumia watu ili wapate maji. Maji hayana mbadala, maji ni maji. Tunataka maji watumie watu kwa ajili ya kupika, kwa ajili ya kufua, kwa ajili ya kunywa na huduma zingine. Leo mtu mwingine anakuja kutuangusha na kuturudisha nyuma. Nimekuja mwenyewe hapa na kaimu meneja wa AUSA, mamlaka ya maji mjini hapa. Sasa hatutakubali. Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Tingatinga, mwenyekiti wa kijiji na kitongoji, hakikisheni mnawatafuta hawa watu na nyinyi mnakuwa walinzi wa kwanza. Hatukubaliani kuona mwananchi, na hawa wanafahamika, ni watu ambao wanafahamika wanaokuja kuharibu miundombinu ya maji. Kokote kule kwenye bomba hili linalopita popote, njia yoyote, marufuku mtu kuja kuharibu miundombinu. Maji tunawapelekea wananchi mahali walipo, maji tunakwenda kuweka kwa ajili ya mifugo. Sasa tusione mtu anakuja kuharibu. Madiwani wote kupitia mwenyekiti wa halmashauri, tusimame pamoja na wenyeviti wa vijiji na vitongoji, tusikubali uharibifu huu. Mnakaa kwenye vikao na mabaraza ya madiwani kuomba fedha kwa ajili ya maendeleo. Fedha zinaletwa, watu wengine wataturudisha nyuma. Tusikubali, tunataka maendeleo ya pamoja, tunataka ushirikiano kulinda miundombinu ili tunapoletewa fedha tujue kwamba fedha hizi zinatafutwa kwa jasho. Leo zinakusanywa fedha kwa jasho, alafu mtu mwingine anakuja kuharibu miundombinu kwa urahisi. Hatukubaliani, na namwelekeza meneja wa AUSA, najua hapa atakuja kurudishia hapa, lakini tunaweka ulinzi mkali. Yoyote atakayefika kwenye eneo hili sisi tutapita naye jumla. Hatukubaliani hata kidogo, kwa sababu maji huko vijijini tumeyapeleka, maji vitongojini tumeyapeleka, mahali ambapo watu wana mifugo tumepeleka. Iweje leo nakuja kuharibu miundombinu huku? Sasa ni marufuku kuanzia sasa. Mimi mwenyewe nitakuwa mlinzi namba 1, mlinzi namba 2 ni mheshimiwa diwani wa kata hii, mlinzi namba 3 ni mwenyekiti wa kijiji hapa, mwenyekiti wa kitongoji hapa. Tushirikiane kwa pamoja kulinda miundombinu ya serikali, vinginevyo hatutakubaliana na mtu yoyote mbadhilifu wa mali ya umma.